Alidhihirishwa ili asiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. 7. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Haleluya makutano. Punga mkono wako namna hii kumpa Mungu utukufu aliye hai milele. Anastahili heshima. Chumbe wangu jioni ya leo, Yesu alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu aliacha enzi, aliacha mbingu, aliacha utukufu aliokuwa nao, alijinyenyekesha hata mauti, kusudi iliyomleta ulimwenguni ili avunje kazi za Ibilisi ndani ya mioyo ya wanadamu. Wanadamu wanatembea chini ya jua, ndani ya mioyo yao zimewekwa kazi za Ibilisi. Shetani ameweka kazi zake ndani ya mioyo ya wanadamu, maana kazi zake ni roho, lazima ingie ndani ya mtu ndiye ifanye kazi na yule mtu. Sasa Yesu alikuja kwa kusudi ili mwanadamu ndani ya moyo wake zivunjwe kila kazi za Ibilisi, ziangamizwe, zibomolewe kila kazi za Ibilisi. Kwa hiyo yeyote anayempokea Yesu moyoni kwamba awe Bwana na Mwokozi wake, akiingia moyoni mwana wa Mungu anavunja vunja kazi za Ibilisi Bwana, anabomoa na kuharibu kazi za Ibilisi ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndani ya moyo wako zimo kazi za Ibilisi. Ndio maana unaloga upende usipende, wewe sio mchawi, ila pepo la uchawi limo ndani yako. Unazini upende usipende, huku unajua kuna magonjwa, kuna makaswende, kuna ukimwi usiotibika, hata kama unameza vidonge hujapona, lakini unaenda tu kuzini. Kwa nini? Pepo la uzinzi limo ndani ya moyo wa mwanadamu, ni kazi za Ibilisi. Yuko mwanaume mmoja aliyejitoa msalabani ili mimi na wewe tuokolewe, tusiwe na kazi za Ibilisi ndani ya mioyo yetu. Akiingia moyoni anavunja vunja kazi za Ibilisi. Bwana anakaa ndani yako, unaanza kutenda ya Baba aliye hai, unageuzwa na kuwa mpya mwingine Bwana, maana neno linasema, tazama, mtu akikaa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anaondoa ya kale. Haleluya, haleluya. Kazi za Ibilisi zimo ndani ya mioyo ya wanadamu. Analewa pende sipende, pepo za ulevi zimewekwa mle. Shetani ndio kazi yake kuharibu mwanadamu, anaweka kazi zake kwa mwanadamu. Maana pepo la ulevi ni roho ambayo haishikiki na mikono, inaingia kwenye roho ya mwanadamu. Huyu mtu anasema nina kiu, nikanywe kidogo nishitue. Huyu mtu anaanza tamaa, mwili unawashawasha, nizunguke zunguke, siki siki, anti umeumbika anti. Pepo za uasherati zimewekwa mle, kazi mbovu za Ibilisi. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukimpokea kijana atavunja kazi za Ibilisi. Hautakuwa mzinzi, hautakuwa mwasherati Bwana, tamaa zinaisha, unakaa kwenye mapenzi ya Mungu tu. Ukiwa peke yako unatembea njiani, unanena kwa lugha, zinakuja tenzi za rohoni, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Yaani unaimba, unamwabudu, unamwazimisha mwenye moyo, unamtukuza anayestahili kutukuzwa, maana kazi za Ibilisi ndani yako Tunapata raha. Unajua tatizo yako bado na kazi za ibilisi humo, ulikosea. Mtu akitaka kujenga nyumba anamleta fundi wa kujenga nyumba na matokeo tutayaona. Hapa kanisani tulikuwa tunafanya wiring ya umeme, tulileta fundi ambaye ana kazi ya wiring, anaelewa balbu sijui vingine vinaitweje, pini za nini. Hatukienda kununua dukani ukosei maelekezo aliyokupa ili upate matokeo ya kile alicho nacho. Yuko Yesu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, kubali kutembea na maelekezo yake. Shariti pepo zitakuachia Bwana, hata kama ni muongo, uongo unapiga saruti, unaondoka ndani yako, maana ameshuka mfalme wa wafalme mwenye kazi ya kuondoa dhambi kwa wanadamu. We tembea na maelekezo yake tu. Tatizo lako umepokea dini, na dini yangu tena kubwa siwezi kuiacha. Dini imekaa moyoni, haina kazi ya kuondoa dhambi. Una dini unalewa, una dini huko unaloga, bado unafanya kazi za ibilisi. Yukasi ana dini moja tu, ameleta wokovu kwa mwanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako, lazima ishughulikiwe dhambi. Kijana, utaona unageuzwa na kuwa mwingine, matamaa yanaondoka yenyewe. Mashirika ya mtu anatembea amejaa uovu, anawaza mabaya, tamaa za kila namna. Yaani mwanadamu amepitiliza. Hata kama ana kamimba anawaza mahawala puh. Hata kwamba lee kamimba anawaza uzinzi uzinzi tu. Maisha hayo mpaka lini? Na dini unayo, hiyo dini haijaondoa tamaa ulizo nazo. Ukienda kanisani unaimba tezi za rohoni, lakini moyoni huna tezi za rohoni. Ndani ya moyo umebeba uchawi, ndani ya moyo unapeperuka na nyunga na maelekezo ya kuloga na kupiga madhara, wala hujawasoma. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aliyejitoa kwa sadaka ili na mimi na watu waokolewe. Bwana akiingia ndani ya moyo anavunja vunja kazi za ibilisi, sikae ndani mwako, zinakaa kazi njema. Tunawaza mema, tunasamehe, tunashinda ubaya kwa wema, hatuna visasi kama wewe. Yuko Yesu mtu wa misumbi, aweza kukuokoa uwe salama. Bwana, ndani yake tuko salama roho na mwili. Alikuja kwa kazi maalum. Watu wengi wamekosea, wanaenda kuita dini, wanaweka moyoni, anaendelea kuzinda mahawala nao. Ana watoto watatu, kila mtoto ana baba yake. Saa hizo na madoida ya kumeza vidonge, hatuoni tu mimba. Anamoza mavidonge ila lizinzi. Unanyonga humo ndani kwa vidonge, unadhani ndio umeepuka, kumbe bado uko kwenye hatari. Mabinti wanasoma shule, mamalaya wanatembea na baba wakubwa ambao ni babu zao. Akipata kamimba asema bahati mbaya nilisahau siku ya kunywa kidonge imeingia, anaanza kuchoromoa. Iko juu yako, heri ungetubu ewe binti yao, umgeuke Muumba wako, aingie ndani ya moyo wako, aondoe tamaa ulizo nazo, aondoe uasherati ulio nao, avunje hizo kazi za ibilisi ili upate kuwa salama. Bwana, wamama kwenye miji wanashirikiana kunyonga watoto. Iondoe we form 2 utasomeje sasa? Choromoa tu, tutafute hela tukamwone daktari fulani. Hiyo roho ina mwenyewe, damu zitakulilia, iko mbele yako, hujawa salama. Hata kama utasema unasoma shule, bado hujawa salama kwa muumba wako. Iko mauti. Neno la Mungu linasema afuataye uovu afuata mauti yake mwenyewe. Yuko komesha uovu ni Yesu mwana wa Mungu. Akiingia ndani ya moyo anavunja vunja uovu, anaiweka roho yako iwe huru mbali na dhambi. Wanashiriki mauovu, mambo anayeelekeza mtoto tu, akajaolewa kameweka njiti. Malaya wako alikuja kamoja kamekuja kuokoka kana njiti. Uliolewa sasa, si niliweka. Aliona moja imeingia kwa eti wanaita bahati mbaya. Bahati mbaya kuna zini. Bahati mbaya kiacha. Mzinzi mshahara wake ni nini? Iliingia tu sikupanga. Sasa sasa sirudi. Alichomoa moja, anaenda tena mitindo anaweka njiti. Hajaolewa.
Na dini unayo, maisha ya mpaka lini? Umekuwa kama lizoyelo limfuko ya kuchujia pombe. Huyu hata kija kuolewa shida, anaharibu vizazi, kuchomoa chomoa mimba kuna shida, utapata mshahara wa madhara. Heri ungetubu leo. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi kwa wanadamu. Anaondoa uovu, anaondoa tamaa, anaondoa uzinzi, anaondoa mizimu ya majini. Mahirizi hatuvai kwa Yesu Bwana, tunamvaa mwanaume mmoja anakaa ndani ya mioyo yetu Bwana. Tunamvaa Kristo ndani ya mioyo yetu ili avunje kazi za ibilisi zikae ndani. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya ibilisi mwizi. Nimeumbika sura yangu, anajiangalia na kwenye kioo kwa ajili ya umalaya. Mama mzima na ndoa nayo, mume anaye nyumbani, amepanda sura anatikisa kwa watu. Hataki aite mama, dada, sister, malaya wako na dini unayo. Wengine wameenda leo kwenye dini, wengine jana, wengine kesho. Masuala na mapedo mafupi, mama mengine amepana makalio, havai, si unajua tena yani nguo ya ndani nyepesi au asivae kabisa. Ili anapotembea jioni, anaenda kwa soko jioni, anafanya hivi, dada habari, auntie, kaka, ulikuwa unasema na mimi. Maumbile yetu yamekaa makazi ya ibilisi humo, haujawa salama. Yuko mwanaume mmoja aliyejitoa msalabani Bwana, akiingia moyoni mwako heshima inarudi Bwana. Tunaacha umalaya, tunaacha ukahaba, wanaacha kuloga, wanaacha uongo, wanaacha wasio na chuki Bwana. Tunasamehe, tunashinda ubaya kwa wema. Ukikaa kwenye ndoa, my love, nakupenda mume wangu. Wewe hujawahi kumwambia hivyo mume wako, unaambia mama malaya tu. Yale unayoyachuna kwa sababu anataka hela, hata ulipendi uko kuchuna mfanyabiashara wewe, umalaya wako. Mara beba ume za watu kwenye miguu, nakupenda. Mako hujawahi kumwambia maumalaya yako tu, makazi ya ibilisi. Hata nguo unazovaa ni mafunuo ya kipepo. Akivaa mimi akifanya hivi, puu, taiti yenyewe 500 ulionunua mnadani, naonyesha watu. Mpaka lini hayo maisha? Kazi mbovu za ibilisi. Yuko Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako atakubadilisha Bwana. Kwake tunageuzwa, kwake tunakuwa wapya, mambo ya kale yanaondoka, yanaingia mapya. Mimi naye kuhubiri zilikaa kazi za ibilisi. Jioni kama saa hizi nilikuwa navaa hayo mapedo, nimeminya masuruali na nina watoto na mume. Pepo zikiingia ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Nimebana na yamechisha. Wewe si unaigiza tu wewe. Mimi nilikuwa namechisha, wewe unaigiza. Ameisha juu na chini amelingana. Jioni kama hivi afu naenda kuteta. Yaani makazi ya ibilisi akiwa hapo ndani ya moyo mtu hana jema. Akiinua hivi mguu anaenda kwenye dhambi kuteta. Akiinua mguu anaenda kwa malaya. Akiinua mguu anaenda kulewa. Akiinua mguu akanunua sigara, hatari kwa afya yako. Mpaka lini mwanadamu hayo maisha? Yuko mwanaume aliyejitoa kwa ajili yako, yeye ni sadaka kwa wanadamu. Akiingia ndani ya moyo ataondoa dhambi Bwana, atavunja hizo kazi kwake, unageuzwa na kuwa mwingine. Yaani mimi ni siku moja tu nikusanya yote masaa meusi hayo yote, kusanya, choma moto. Ameingia mwanaume bingwa kutibu ugonjwa wa roho. Nichukia mwenyewe mimi nijigeuza kushinda wewe. Wewe uko rangi mbili, Fanta na Coca. Unanunua kwanza vyenyewe unavyonunua vya kujibadilisha vya 500. Wengine tufika viwango vingine. Lakini alipoingia mwanaume huyu mwenye kazi ya kuvunja kazi za ibilisi, anavunja vunja miungu Bwana. Akiingia ndani ya moyo wako utachukia matendele. Yaani unachukia dhambi. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 na kuendelea. Anasema yeye atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Wewe ni wa Mungu, unapofanya dhambi umemwasi Mungu, umetoka mikononi mwa Muumbaji. Katika ulimwengu wa roho, hata damu na nyama umeasi. Wengine mimi kipindi naokoka wakaniambia eti umeasi dini yetu. Wanajua eti uasi ni kuhama dini. Kwani Mungu ana dini? Madini si yamesajiliwa vya sahani tu. Mimi kipindi hivyo navaa mapedo na manini hayo, nilikuwa nayo dini.
Yaani inasengenya. Alafu bwana ilikaribia walianza kunitongoza tongoza, hata kukataa hujui. Siku moja nimeenda TANESCO. Yaani nilikuwa naingia kwenye mtego na mimi wa nyumba yake. Huku sijawahi zini, nimeenda TANESCO niende nikalipie nyumba tunayoishi hiyo sasa. Bado sijaokoka, mjinga kama wewe, hata majibu huna. Na shetani huwa na plani. Nikaenda TANESCO. Nimefika pale nasema nimekuja kulipia nyumba ndio tunaanza unit zingine tuitumie. Ah, muone mhasibu huko. Mhasibu ni mwanaume. Sasa, dada uko vizuri. Umbo lako zuri. Umependeza. Unajua mimi na mwanamke hafai. Linene mno. Haliwezi kazi. Yaani ameanza kuingizwa maneno. Na jingatangata tu kama wewe unavyojingata. Yuko Yesu jioni ya leo. Akiingia moyoni unakuwa salama Bwana. Dhambi unaitolea macho wala huwezi ukaichekea. Mimi nilikuwa nimeingia kwenye mtego. Bado tu sijamkubali lakini sina majibu. Nang'ang'ana tu bado. Nipe namba yako ya simu. So najua nao unavyogawagawa namba ya simu. Alafu natoka hapo naenda kumwambia rafiki yangu, mbea mwenzangu sasa. Nasema mwenzio, TANESCO niko huko, nimekutana na mhasibu, ananitongoza. Mkubali. Ni malaya na wenyewe. Kwani yeye kaka yukoje? Sina kaka ngone huko na mawala. Kubali tu. Sasa naanza kuwaza peke yangu. Kubali, nikatae. Pepo ndugu zangu hawezi kaishinda. Alipoingia mwanaume huyu Yesu wa Nazareti aliye hai, yeye ni kamesha Bwana, anakata kiu ya dhambi. Hawezi kuwa malaya, wewe huwezi kutongozwa mke wa mtu ukiwa na Yesu. Kwanza macho tu. Siku moja nimeokoka nikakutana naye malaya mwingine. Huyo alikuta ameingia huyu mwanaume simba kabila wa Yuda. Ninaenda mnadani sasa. Hiyo ilikuwa bahati nzuri. Baada ya kumuuliza huyu anasema mkubali. No, wana hawala anakusahau mno. Niko na wazawaza ndio nikutana na huyu mwanaume. Kabla sijamkubali yule mhasibu. Sasa nikaokoka. Siku moja naenda mnadani, nimepita njia ya huku chini. Nimekaribia makaburini kule nikakutana na kaka mmoja. Ninatembea mimi mbele hivi. Dada, dada, najifanya kama sisikii. Nikajua hii ni pepo kabisa leo. Saizi yangu. Maana ninaye vunja vunja wa dhambi na uovu leo naikamata hii pepo. Natembea kama sikii. Sister akaongeza mwendo, akanikimbilia. Unasemaje kaka? Dada unajua, yani naomba tu namba yako ya simu. Moyoni mwangu umenimaliza moyo. Nikasema hapo hapo. Wangapi umewatongoza toka asubuhi hivi hivi? Kwanza ulivyo hivyo na makaswende na ukimwi. Na mke wako naye nyumbani. Paka lini haya maisha? Pokea Yesu. Dada, samahani. Tuishi hapa hapo. Nisamehe sana dada. Nimekosea. Yaani akiingia Yesu kuna raha Bwana. Yaani utiisho tu wa yule Mungu aliyemo ndani. Hata pepo ina wewe nimekanyaga pengine hapa hatari. Nikasema pana, kabla sijakusamehe acha nikusaidie. Kwa hiyo utakwenda jehanamu na hapo hapo utapunguza maisha yako kuishi. Kipindi sijaokoka hata kusema sina. Najificha hivi. Humo humo ofisini sasa. Kumwangalia naona hivi. Pepo zimo. Yuko Yesu jioni ya leo. Aweza kukuokoa mama. Ukawa mwaminifu kwenye ndoa yako Bwana. Unaanza kumwita mume wako mpenzi wangu, my love. Maana pendo la Mungu litarejeshwa. Hautaibiwa makongo wala hautakuwa na mchipuko. Akiingia huyu mwanaume, dhambi inaondoka Bwana. Unakuwa salama roho na mwili. Uasi unaondoka. Hauwezi ukaishi na dhambi. Mimi nilikuwa na dini kama wewe, lakini dhambi ziliishi. Hata kukataa huwezi. Nikutana na binti moja namshuhudia, anasema, yaani mimi mongone kukataa nashindwa, nikutana na mrefu mwenye kitambi, mwembamba, wote naitika tu. Adili naye. Hawezi kukataa, ni kazi za ibilisi zimewekwa mno. Ni nguvu. Anasaliaga tu. Wala kusaliaga itakusaidia. Na mnena mwanaume mmoja. Yesu anazareti aliye hai, aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi kwa wanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako kaka, dhambi itaondoka, utaacha mawazo yanayokuchuna. Mtu mme ana mke nyumbani anachunwa na mahawa. Mwisho wa mwezi ukija huu yameshakaa tayari kudaka. Nakupenda, unajua mpenzi, yani umenimaliza. Hii inaanza kujiremba ili hela zikija litake kama ni golikipa. Mpaka lini hayo maisha kaka? Na familia unayo na mke unaye, umekuwa kama lifisi. Umalaya wako huo, kesho ukienda kwenye dini unakuwa kabisa kuti, huku bado mzizi.
Dhambi. Yaani hiyo dini iwe kubwa ndogo, ndio maana una dini bado dhambi imo. Dini haina kazi kuvunja kazi za ibilisi. Dini ni mpango wa watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu mwanadamu kutoka kwenye dhambi ni Yesu kuingia moyoni mwako akavunja kazi za ibilisi, ukawekwa huru Bwana, zikaondoka tamaa za nafsi, ukaacha uangaji ulionao usiku ulaita kwenye nyumba yako na dini unayo. Akifika kwenye dini anaimba, unadhani anaenda mbinguni huku mchawi. Mpaka lini hayo maisha? Ana mapikipiki ya kupaa usiku na kwenye dini yumo. Huwezi kuwa salama, na hata sasa hujawa salama, wala hujawa salama na dhambi. Dhambi ni mauti, dhambi ni jehanamu, ndugu yangu, dhambi ni kifo. Iko kwa wanadamu wasiomcha Mungu, iko jehanamu. Siku hiyo atalia na kusaga meno. Leo dhambi yaweza kukubembeleza. Hata mchawi anakataa kuacha uchawi, ametumainishiwa. Anaweza kawa na madawa, wengine mnanunua unga au unasaga vitini viwili, unga unaisha siku chache, yeye anauvuta tu wa kweli katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo dhambi inampa usitawi, anajivunia, anajiona yeye mjuaji, anaendelea kukaa hapo hapo. Kwa hiyo wengine mnanunua. Mimi kipindi sijaokoka nilikuwa watoto tuwili, kamoja nimeachisha, kingine nanyonyesha. Nilikuwa nanunua mafuta ya ndoo, nilikuwa na ndoo ndogo pale za kutosha, unapanga pale koridoni za kutosha. Nilikuwa natumia mafuta mengi na unga seme nyingi, wakati watoto nao wawili. Sasa hizi watoto wengi na wengine Bwana amenipa, lakini sina ndoo za hivi. Yuko Yesu mtu wa misungwi, pokea Yesu Bwana na Mwokozi wako, hakutoka kwenye misiba ulionayo. Unaibiwa bila kujua na wajinga wa rohoni. Wewe loga sana, jipausi kwamba unaweza, yupo anayeweza zaidi yako. Acha tukuhubiri ukaungue vizuri moto. Kazi mbovu unazofanya hivi hautapona, hata kama zimekutumainishia. Anajiona mjanja, anaweza kaingiza hivi mkono kwenye jicho la mtu afu amuoni, afu anacheka mimi nina nguvu. Una nguvu kama mwenye nguvu huyu. Anenena mara moja mara mbili, mesikia nguvu zina Mungu wetu aliye hai, awezaye kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye nguvu ya dhambi, kwenye laana na mikosi, kwenye magonjwa na vifungo. Yuko mmoja mwenye nguvu tu, chini ya jua na mbingu hakuna mwingine, ni Baba wa roho aliye hai milele. Akiingia ndani ya moyo wako ataondoa hizo nguvu za giza. Watu kwenye mtaa mpaka wanakuogopa. Ndio kazi ya wachawi, ndiye anajivunia na yeye. Unajivunia uovu, mauti, jehanamu. Anafuata mauti yake mwenyewe, eti anajisifia. Pole, umefungwa, umeibiwa, umeporomoka sana panzi. Heri jioni leo ukarejea kwa Muumba wako. Hapa ndio mahali penye ufahamu wa Mungu, hapa ndio penye maarifa Bwana. Hatuibiwi na shetani, tunatoa talaka mapema kwa shetani. Chukua kadi zako, toka ndani mwangu. Tunamkana kumtolea macho na anasikia, anaachia. Kwake tuko salama. Hivyo ilivyo hujawa salama. Hata kama unayo dini, umevaa shanga ndefu huku unaloga. Hata kama unazo tenzi za rohoni huku bado unaloga, wala hujawa salama. Umevaa hirizi kiunoni, haujawa salama. Huo ni uasi. Yuko ya dhambi, leta hirizi tuchome moto, hata kama zinapumua. Yuko mwanaume mwenye nguvu Bwana aliyeshinda kifo na mauti yu hai, hata kuondoa kwenye hiyo mizigo ulionayo. Anavunja vunja hizo. Haleluya, haleluya. Hizo unazojivunia kwamba una nguvu, yupo mwenye nguvu kuliko wote. Alikufa siku ya tatu, alitoka kaburini. Hakuna mwingine aliyefufuka. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Siku ya tatu alitoka kaburini hai. Hata sasa anaokoa na kuponya. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Juu ya Israeli yako matendo makuu. Ukija kwake uchawi utakuachia Bwana, maana kwake kuna matendo makuu. Hapana uchawi kwake. Unafunua tu matungu, leta tuchome moto. Mapikipiki, mandege, manini nini, yote tunachoma na vifaa, mafunuo yote washe moto. Akiingia ndani ya moyo huyu ni Ivunja vunja sasa mapando yale, anavunja, anaharibu, anabomoa, anakaa mwenye moyo, anasema yeye ni Bwana umbaye mioyo. Umeumbwa ukujiumba, ndugu yangu, umefugwa hujajifuga. Hivi hapa tuko hivi, mimi na wewe, hakuna anayejua lini ataondoka hapa, ila aliyetufuga anajua. Hatujui siku ya mwisho mwenye mbingu na nchi na dunia ni lini, yeye anajua. Una ujanja eti kwa huyu, na ameandaa jehanamu na mbingu. Chagua mwenyewe jioni ya leo. Kama unazitaka mbingu za Baba, lazima kutubu, kuacha uovu ulionao. Iliyoingia vunja vunja wa dhambi, hakuondoa kwenye jina lako lililoandikwa kuzimu likafutwa jioni ya leo, ili liandikwa kwenye mbingu za Baba, kwenye kitabu chake cha uzima. Bwana, kwake tunakuwa salama. Yesu ni mtamu kushinda sega la asali. Unajua dhambi ikiondoka, mtu anasikia raha moyoni. Watu hawana raha, hakuna amani kwa ovu, ni misiba, wanacheka ndani, wana misiba, wana mambo hayana majibu. Ndio maana kimbilia waganga, unakimbilia kwenye makaburi ya babu yako utatua shida hizo nazo, unakimbilia ukoo, kumbe kimbilio ni moja tu, aliyeifanya hiyo roho iwe hai. Yeye ni mwamba wa miamba Bwana, yeye ni mfalme wa falme. Jioni ya leo kimbilio lako utakuwa salama, hautakimbilia waganga wa kienyeji. Ni wanadamu kama wewe, na wao wana misiba, wana mambo hayana majibu tena mengi. Siku moja nilikuwa namshuhudia mtu wa Mungu mmoja naye kuwa mganga, kijana mdogo tu. Yaani kuna mambo ya ajabu siku hizi, tuchawi ni kijana, mabeba majini ni vijana. Menyosha pango, nadhani nimekutana kijana super, kumbe hatari. Kazi ya ibilisi imekaa huko. Namshuhudia yule kaka, anasema sikutaka, sikupanga kuwa mganga, nivamiwa tu. Kumbe ni nguvu inamvaa, ni kazi ya ibilisi, sio matakwa yake. Yuko Yesu jioni leo, haweza kukuokoa ukawa salama Bwana, kwake hatuvamiwi. Iko doria ya Baba aliye hai, halali asinzii juu ya Israeli, taifa lake Bwana. Tunalinda usiku na mchana, tuko salama ndani ya mwana wa Mungu aliye hai, tuko salama kwake tukiinama kwake, kwake tukiinama Bwana, uende kwa nani kama sio kwake? Petro alisema Bwana, tukuache twende kwa nani? Kwako yako maneno ya uzima, kwake unakaa utimilifu wote wa mwanadamu, kwake yako mema ya milele. Tukiondoka hapa tutaishi naye milele Bwana. Kwake kuna usalama wa roho, hakuna usalama wa roho pengine popote. Tembea kwa madaktari bingwa, tembea unakojua wewe, hutapata usalama wa roho. Ni kwa mwenye roho tu, kwake kuna usalama. Ukimpokea ingia moyoni, utaona matokeo. Nikicheka nacheka mpaka moyoni, maana ndani mko smart. Ameingia mwenyewe, amelana na kuondoa makorokoro, maasira, machuki, makwazo, ametengeneza. Unaishi kwa mapenzi ya Mungu, kwa matakwa ya Baba wa roho, unafanya mambo unajisikia raha. Yaani kama hivi nahubiri mimi nasikia raha. Eti wewe unaporoga unasikia raha. Unaroga huko unalia. Ninaweza nikwambia toa mtoto, eti unafurahi. Toa na wewe ulikula za kwetu nyama. Nakwambia unatoa mtoto huko, yaani unalazimishwa. Ndio kazi ya ibilisi zilivyo. Anaenda kuzini sio matakwa yake. Akitoka kuzini anasema sijui nimepona, hofu juu. Kazi za ibilisi zina hofu. Hakuna amani kwa wabaya. Yuko Yesu jioni ya leo. Ukiingia kwake utapata roho nafsini Bwana. Katika pendo hamna hofu. Iko amani ya Baba wa roho, inakaa ndani ya moyo uliotubu, moyo ulioacha uovu, inakaa amani ya Baba wa roho. Kwa hiyo tunakuwa na amani siku zote, tena furahi katika Bwana. Kwa hiyo katika Bwana tunafurahi. Mwenye dhambi hata cheka, anacheka unafiki kama anavyocheka mamisi. Anacheka nini? Ana mauti sasa. Amani imetoka wapi? Roho inalia, kuna msiba wake. Maana mtu anayefuata uovu anafuata mauti yake mwenyewe. Hivyo unafuata mauti utacheka? Huwezi kucheka. Mauti inasikitisha. Sasa mauti ya mwili ukikuta kuna msiba, watu ukiwakuta pale huwezi kuwakuta wanacheka. Watakaocheka labda amelala katika Bwana mtu.
Sisi tuliookolewa tunajua ametangulia kwa Baba aliye hai, amerudi nyumbani Bwana. Kuna siku tutakutana, inakuwepo tumaini ndani ya mioyo wanao katika Bwana aliye hai, hakuna msiba kwake, tunajua ametangulia. Siku moja tutakutana. Amekufa tu wote pale ni machozi tu. Hii. Na nilikuwa nataka kulia maana na misiba miwili, hakuwa na Mungu. Anajua hapa ndio tukupotezana hivi. Sasa msiba wa roho yako si ni zaidi? Roho haina amani, inafuata mauti, inafuata jehanamu, inafuata hatari. Hakuna amani kwa wabaya. Ndugu yangu, tengeneza, geuka leo. Yupo aliyedhihirishwa moja tu, aondoe dhambi kwa wanadamu, wala ndani yake haikuwemo dhambi. Alifanya dhambi asiye dhambi, ili mimi na wenye dhambi tunapompokea aondoe dhambi ndani ya mioyo. Alifanya laana asiye laana, ili wenye laana tukimwendea aondoe laana. Bwana, tunaweka huru mbali na laana, mbali na misimu, mbali na masamba, mitego na laana. Hata utamke mabaya kwa aliye na Mungu hayafiki. Wanashinda wanaongea wachawi. Napohubiri hivi, mwende haya, ya mwende aliye na Mungu, utaweza kushindana na Mungu wewe? Mwanadamu naenda asubuhi naona naenda unakojoa, utashindana na Mungu? Mfalme muumbaji, unapumua pumzi yake, unashindana naye, utaweza? Hakuna laana. Wanashinda wanatamka sijui nini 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 nini, yaende haya, hayaendi. Tega tega kwa njia panda, sisi tunapita kwenye mitego kwa jina la Yesu. Mfalme wa wafalme hapa napita kwa jina la Bwana, niko salama na tunakuwa salama kwake. Haleluya, haleluya. Maana tayari laana alichukua msalabani, akiingia moyoni laana hazitujii. Ambaye hana Yesu akipita tu amekwapua magonjwa, miguu inawaka moto, mara usiku nashindwa kulala, wanakuja majitu wananinyonga, yale amemfuata. Chako Yesu mtoa misungwi, iko neema jioni ya leo kwenye anga hili, amekuja mfalme wa falme, ili kaka uokolewe, ili baba uokolewe. Yatosha kuvuta bangi, yatosha. Akiingia moyoni mwako atavunja kiu ya bangi. Yatosha kuvuta hatari kwa afya yako. Mtu ananuka masigara, ukimkuta anavuta moshi unadhani anapita gari, kumbe ni mwanadamu. Mpaka lini unavyojua hivyo? Na mapafu sio yako, unaingiza hatari kwenye mapafu, kwenye uhai na pumzi. Siku moja nikamuuliza, nimkuta kijana mmoja anavuta sigara hapo jirani na nyumbani hapo chini. Nikamwambia kijana, mbona unajiua? Hivi huoni wameandikwa hatari kwa afya yako? Imeandikwa mama. Hapa kwangu ungekuja getini imeandikwa mbwa mkali usiingie, ungeingia? Nisingeingia. Sasa kwa nini hatari unajiua? Sasa mama nifanyeje? Haelewi. Elewa leo, yuko Yesu aliye hai, aweza kukata hiyo kiu ya sigara. Usiomvuta bangi tena, usivute sigara tena, usiozesha hayo meno. Akiingia ndani ya moyo anavunja vunja kazi za ibilisi. Bwana anakaa mwenye moyo kuendesha. Tunaishi na Bwana, tunatembea na Bwana, tunalala na Bwana, tunalala naye Bwana. Kwa Yesu kuna raha, na anaweka kazi zake njema. Kama hii kazi unayoiona jioni hii ni njema, inampa Mungu utukufu, sio kazi zako mbovu za kupeperuka usiku. Sina ishara jehanamu milele, utapata mshahara wako. Fanya geresha na maigizo saa hizi kanisani. Nenda kwenye dini uliyoichagua, yote ni dini. Umeamua kuchagua dini, unajiigiza ame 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 ame. Fanya hayo maigizo, Mungu haigizwi. Amesema ni Mungu asiyedhihakiwa. Kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Yako mavuno mbele yako. Mungu hazihakiwi ndugu yangu. Heri ungetubu leo, ungeacha njia zako mbovu. Hazihakiwi. Ni mfalme wa wafalme, ni Baba muumbaji. Tena anaitwa ni Baba wa roho. Waweza kufanya dhihaka kwa wanadamu, hawakuoni. Yeye anaona usiku na mchana kwake kuko sawa. Saa 8 mkipeperuka mnasema hatuoni, hawatuoni. Wakikwambia mchawi, ni mchawi wapi? Wamenishika wapi? Hata kama tumechoma matunguli leo anakataa. Kani wapi? Wanasema uongo. Unadhani unahukumiwa na mwanadamu mwenye roho si yupo? Acha tukwambie. Ili ukajiswage jehanamu kuipewa habari. Anajifanya mjanja. Wapi wamenishika? Hana usiku wala mchana. Hana giza.
Yeye mwenyewe ni nuru. Yeye mwenyewe mfalme ni nuru. Yuko Yesu leo. Ungetubu na kuacha uovu wako, acha uchawi ulionao, acha uzinzi, acha ulevi na ukahaba. Yuko Yesu jioni ya leo, aweza kukuokoa. Acha madhara ulionayo, acha wizi wako rohoni, unaibia watu vyakula vyao na hela. Mtu akijenga kanyumba kazuri, wameshachukia wachawi. Na huyu ana nyumba nzuri, utashangaa usiku ntii kwenye bati umekuja kuanga kwake. Na wewe mwenye kajumba kazuri njoo uokoke upone. Utakaliwa tu. Nadhani bila Yesu utapona. Yaani ukijenga kajumba kama umemchokonoa mchawi bila kosa na hajakupa hela. Yaani wana wivu. Taki mtu aendelee. Taki vitu vizuri vionekane kwa mwingine. Wenyewe ni kuanza tu hila. Mpaka lini mchawi hayo? Njoo kwa Yesu mtu wa Misungwi, haweza kukuokoa. Utakuwa salama Bwana. Akiingia Yesu moyoni, atavunja kazi za ibilisi, maonezi na vifungo. Utakuwa salama. Usiende kwa waganga kuzindika nyumba, sio suluhisho. Mganga na mchawi wako ofisi moja, na mkuu wao ni mmoja, wana mfalme mmoja, na ofisi zao wanajuana. Wala hujawa salama. Haujawa salama hata nitakwambia masharti, sijui nitakuja nizindike, wewe andaa mbuzi mweupe mwenye pembe za namna gani, wala sio zindiko. Hapo unachezewa viini macho. Sawa na watu unakuta mnadani eti mtu anataka yai, watu wanashangilia, zinatoka pipi. Mnachezewa tu, mmechukuliwa fahamu. Ndio wanavyofanya waganga na wamazingaombwe, na watu unakuta wamejaa, wamejaa. Wakiwa wanafanya mazingaombwe, watu wanafuata tu. Wanafuata tu, maana maroho yako huko yamewekewa vitu vya shetani. Kwa hiyo shetani akifanya mambo yake, lile roho inaenda inakimbia, inafuata mambo yake. Mpaka lini hayo maisha hayafai? Unaliwa ka pesa. Sasa yeye anaomba ya nini 500 sasa? Si atage mayai tuuzie. 500 ya nini? Kuingilia 200 au 300. Ana uwezo wa kutaga yai mama moja 500. Sitaga mayai 200 2000. Tununue na hela nyingi. Kama sio mazingaombwe. Na watu wanaenda wanakimbia hata bila kuwatangazia. Hapa tumeweka mpaka masipika hawaji. Pale akitokea mazingaombwe chenge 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 chenge. Hakuwa anaenda kununua nguo ameahirisha. Anageuka kwenye chenge chenge. Twende twende. Humo ndani kuna kazi za ibilisi, anafuata kazi mbovu, maana yeye ana kazi mbovu. Huyo yeye anayefuata hayo, yeye mwenyewe mzinzi, mlevi. Kwa hiyo na yule mcheza mazingaombwe na yeye wako ufalme huu. Geuka, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Akiingia ndani ya moyo wako utakuwa salama. Bwana atavunja kazi za ibilisi. Wenzio tulio ndani ya Yesu, ukikuta hao wanasema matapeli tu. Tena wakati mwingine ukipata neema unaanza kumhubiri, acha kazi mbovu hizi, acha kutapeli watu wa Mungu, acha na madanganyo yako haya. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wako, toka na matunguli yako. Majengele jengele ya nini? Tusifuatiliane, tunafuatiliana. Sifuatiliane nini unadanganya watu? Mpaka lini? Naona danganya maana umekataa Mungu. Haleluya, haleluya. Pokea Yesu mtu wa Misungwi. Alidhihirishwa ondoa dhambi kwa mwanadamu, wala ndani yake haimo dhambi. Mkimwona mtu anaishi dhambi, hakumuona yeye wala hakumtambua. Kwa ndugu yangu inaishi dhambi, hujamuona. Una kitu kingine ndani unachokiona. Yeye akikwambia njoo hutaki, huwezi kumuona, itaishi dhambi. Ndio inabaki tenzi za rohoni. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Una chuni, unadhani Mungu yuko kwenye chuni hizo? Muone yeye, ondoke dhambi, acha chuni zako. Kama uongo yako hayo. Wala hata kusaidia. Iko jehanamu kwa wale wasiomcha Baba wala Roho. Iko hatari ndugu yangu, dhambi imebeba mauti kwa mwanadamu. Yuko aliyefufua na uzima, haweza kuifufua roho yako itoke kwenye mauti ya dhambi, ukawa kwa huru jioni ya leo, uanze kuchukia uovu mwenyewe. Dhambi tunachukia, kiingia yeye unachukia dhambi, alafu naanza kuendeshwa na yeye, sio na watu. Mtu anaendesha mtu mwenzake kweli, anatembea mtu amevaa hirizi, mganga ashamwambia saa 8 usiku. Nikutana na baba mmoja namshuhudia, anasema nilipewa maelekezo na mganga. Kuna watu wanatembea na maelekezo ya ajabu, azindike mwenyewe kwake, sio kwake tena, kwenye alikuwa kwenye nyumba ya watu. Yaani nyumba kama mpango mtu inakuwa kama yake, anafuata.
Amke saa 8 achimbe katikati ya nyumba, aweke zindiko hapo, akishachimba hapo uchi hapo, akishachimba kufukia aende hivi na makalio, akafukia na makalio hapo, akitoka hapo na makalio kwa uchi, aanze kuzunguka nyumba kona zote, hapo toke nje tena. Watu wana mambo ya ajabu walioyashika, ni mauti, ni tena yasiyofaa hata mafunuo yenyewe puu uchi wa mnyama na watoto na mke. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, kwake ima Roho Bwana. Hatutembei na hayo kwa Yesu, tunatembea na neno la Baba aliye hai, tunatii sauti ya Baba Roho. Kwake tunapata uzima roho na mwili, na tunakuwa salama ndani yake. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini Bwana amesema nawe jioni ya leo. Alidhihirishwa azivunje kazi.